Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA tunatangaza uzinduzi wa Samia Kalamu Awards yenye kauli mbiu Uzalendo ndio Ujanja. Tuzo hizi zitatolewa kwa wanahabari wa Tanzania kwa lengo la kuhamasisha, kuhimiza na kukuza wigo wa uchakataji wa utangazaji na uchapishaji wa maudhui ya ndani kupitia vyombo vya habari. Aidha, utoaji wa tuzo hizi umelenga kuchochea uandishi wa makala zilizofanywa kwa utafiti na uchambuzi kuhusu maendeleo, uwajibikaji, uzalendo na kujenga chapa na taswira ya nchi. Tuzo hizi zinahusisha maudhui yaliyochapishwa kupitia magazeti, redio, televisheni, majukwaa ya mtandaoni, na tuzo hizi ni maalum pia kwa wanahabari na maofisa wa habari wa serikali. Tuzo hizi zinahusisha habari zilizochapishwa kati ya Januari 1 hadi Oktoba 26 mwaka 2024. Tuzo hizi zimepewa jina la Samia Kalamu Awards ili kutambua na kuenzi historia ya kuwa na rais wa kwanza mwanamke nchini, na zinatarajiwa kutolewa Novemba mwaka 2024, yaani mwaka huu. Tuzo hizi zimegawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo: tuzo maalum ya kitaifa, tuzo kwa vyombo vya habari na tuzo ya kisekta ama za kisekta. Makala zinazoshindanishwa ni zile zinazohusu masuala ya maendeleo yanayogusa maisha ya wananchi na fursa zinazopatikana kwenye miradi mbalimbali. Makala hizo ziwe zimechapishwa, kutangazwa au kurushwa kwa lugha ya Kiswahili na au ya Kiingereza kwenye vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi. Aidha, mwandishi lazima awe Mtanzania na makala iwe imefanyiwa utafiti na uchambuzi wa kina. Vyanzo vya habari visipungue vinne na makala hazipaswi kuwa zimeshawahi kushindanishwa kwenye tuzo nyingine. Kwa kuzingatia ulinzi wa haki miliki, kazi zote zitakazowasilishwa kwa ajili ya mashindano ni lazima ziwe ni za kipekee na zifuate masharti ya haki miliki ya mwandishi na kituo kilichozitangaza. Upigaji wa kura. Mchakato wa upigaji wa kura utahusisha wananchi kwa 60% na majaji kwa 40%. Kura zitapigwa kupitia jumbe fupi SMS short code namba 15200 kupitia simu na kutumia tovuti. Ingia kwenye hii tovuti ya samiaaward.tz.
Baada ya kuona kwamba tunatakiwa tufanye jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba msisitizo wa maudhui ya ndani hususan katika kuandika makala unafanyika, tukaja na mikakati miwili. Mkakati wa kwanza ilikuwa ni mafunzo, lakini mkakati wa pili tuzo. Sasa haya mawazo yakawiana na wenzetu TAMWA, tukakuta kwamba TAMWA nao wanafanya juhudi hiyo hiyo, na tukaona ni vizuri basi tuunganishe nguvu zetu, badala ya kila mtu anafanya vyake, basi tuwe pamoja, tuunganishe nguvu zetu, ili mradi tuhakikishe kwamba kunakuwa na mkazo wa uandishi wa makala zinazohimiza, zinazohamasisha uandishi wa maudhui ya ndani. Kwa hiyo baada ya kukubaliana hayo, ndiyo tukaandaa mafunzo. Vyombo vya utangazaji vina nafasi kubwa sana ya kubadilisha jamii na kuifanya izingatie maadili yanayoendana na mila na utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo hili somo la maadili tulilisisitiza sana katika mafunzo haya, kama alivyosema mwenzangu, yaliyohusisha watu takribani wanahabari 2053.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.